Nne, sijui kama nitasali tatu au nitasali nne, sijui. Basi pale pale aifukuzilie mbali shaka ile. Waliyabni, na aijenge swala yake, kwa maana aendelee nayo, ala mastaikana, kwenye yale mawazo ambayo yeye atakuwa anayakinisha. Pengine ile dhanna yake itazidi upande mmoja kwamba hapana bwana, hii itakuwa ya tatu hii, au katika fikra zake imekuja tayari hii itakuwa ni ya nne sasa, ya mwisho hii. Waliyabni, aijenge swala yake, aendelee tu, lakini ala mastaikana, kama anayo yakini, aijenge swala yake kwa lile jambo ambalo anayakini nalo. Na vipi mtu ataweza kupata yakini? Kidogo kuna mbinu fulani fulani hivi wakati wa kuswali zinaweza kumsaidia mtu. Mathalan, kama anayo kawaida mtu ya kujijua kikaida yake mwenyewe anaposwali, rakaa ya mwanzo katika adhkari zile za rukuu na sujud, na katika adhkari za athanau ala Allah kwenye itidali, anazijua mbili tatu mpaka nne hivi. Kama atajiwekea kawaida maalum, mimi rakaa ya mwanzo katika kurukuu nitatoa dhikri hii, na katika itidali nitafanya athanai ala Allah kwa dhikri hii, na katika sijida rakaa yangu ya mwanzo nitafanya adhkari hii. Basi huwa tabu sana kubabaika sana kwa muda mrefu, ikitokezea kutokezea kibinadamu, na hasa siku ambayo amekuja akasahau mpango wake mwenyewe wa adhkari zile, mara moja mambo huharibika. Sasa katika rakaa ya pili mwenyewe anajijua kwamba mimi rakaa ya pili huwa ninabadilisha, katika rukuu hutoa dhikri aina kadha, na katika itidali ile ya mwanzo nimesema samia Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu mil as-samawati wa mil ardi wa ma bainahuma wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd ila akhirih. Rakaa ya pili mwenyewe akija juu kwenye itidali anasema samia Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li'azimi sultanik. Basi nakuwa hapotei, anakumbuka tu, mimi sasa hivi nimetoa dhikri hii kwenye itidali, itakiita kwa rakaa ya pili, ndo kawaida yangu mwenyewe, huwa naikumbukia ile. Na akaenda kwenye sijida vile vile, huwa sijida ya mwanzo mwenyewe pengine kajiwekea kawaida, anasema subhana rabbiyal a'la mara tatu labda au zaidi. Rakaa ya pili anakuja na dhikri nyingine, kwa mfano anasema subuhun qudusun rabbul malaikati waruh. Rakaa ya tatu pengine anayo kawaida katika sijida pale huwa anasema subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli. Basi akijiwekea kawaida hii pale pale katika sujuda, akianza tu kubabaika anasema mbona sasa niko katika subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, hii itakuwa rakaa yangu ya tatu hii sasa hii, ikiwa anayo kawaida hiyo, lakini kidogo inaweza kumsaidia, maana shetani hakubali ila amvurugie mtu pale katika mafanikio makubwa kwenye ibada ya sala. Yuko mtu mbele ya Mola wake pale, sheti aingilie kati pale kuvuruga japo kidogo. Kashindwa kumchukua mtu kwenye mawazo yote, basi atajitahidi pale japo kuwa mparaganyie, iwe sasa hajui anakwenda ngapi. Yule mwenye kufaulu akawa anachunga sawa sawa, niko wapi sasa hivi, rakaa ya ngapi sasa hivi, dhikri yangu nini, anakuwa kafanikiwa sana kumshinda shetani. Maana taabu kumpata, anakwenda kwa mpango, hampotezi kabisa. Kwa hivyo waliyabni, atajenga sala yake ile ala mastaikana, juu ya lile jambo ambalo analiyakinisha kwamba mimi sasa itakuwa raka yangu ya tatu, au mimi sasa hivi hii raka yangu ya nne. Hiyo ndiyo yakini kama anayo. Waliyabni ala mastaikana. Thumma, lakini pamoja na kujengea uyakinifu huo, baadaye yasjudu sajidataini, kwa kuwa yalipita mawazo ya kusahau, kwa kuwa kuna kipindi kilimpitia pale hajui, ametumia tu istaikana. Kwa hakika shetani ameshamchezea, kwa hakika shetani ameshamteka pale kwa muda wote ule, ili afanye kafara, swala yake ikubaliwe, iwe imesihi.
Yasjudu sajidataini, mwisho wake swala atasujudu sijida mbili, kabla an yusallima, kabla ya kutoa salamu, madhali sahau ile imetokezea kabla ya kutoa salamu. Wa fi sahihaini, na katika sahihi mbili, fi qissati Dhil Yadaini, katika kisa cha yule bwana anaojulikana kwa Dhil Yadaini, mmoja katika masahaba wa Mtume. Hadithi yake itakuja baadaye mbele kidogo. Annahu, ya kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam sajada ba'da ma sallama, kwenye kisa kile Mtume alisujudu baada ya kutoa salamu, maana ilikuwa sala ya alasiri au dhuhuri, badala ya raka nne Mtume akasali raka mbili tu akatoa salamu. Ikabidi pale papite mazungumzo na watu mpaka alipouliza na akathibitishiwa ni kweli umesali mbili. Alikwenda Mtume kuzimaliza mbili zilizobakia zile, na baadaye akatoa sijida mbili baada ya kutoa salamu. Yote hayo kwa Mtume imethibiti. Wal afdalu, na jambo lililo bora zaidi sasa, mutabaat alwaridi, katika jambo la kusujudu kabla ya kutoa salamu na baada ya salamu, anatakiwa mtu afuatane na yale mambo yaliyokuja fi dhalika, kuhusu jambo hili la kusujudu mara mbili. Fayasjudu, basi atasujudu kabla taslim, kabla ya kutoa salamu, fi ma jaa fihi, ikiwa pahala ambapo amekosea amesahau, ni katika mambo ambayo imekuja ndani yake asujudu kablahu, sijida imefanywa kabla ya kutoa salamu. Atachunguza tu, sahau yangu imepatikana wapi? Ehe, nitaiga vipi kwa Mtume? Aha, Mtume siku alikosea kadhaa kadhaa alisujudu kabla ya kutoa salamu. Wayasjudu, na atasujudu baada taslimi, baada ya kutoa salamu, fima warada, ikiwa sahau yenyewe ni katika yale yaliyokuja fihi, ndani yake, asujudu baadahu, sijida zinasujudiwa baada ya salamu. Kwa hivyo atafuatana nayo yale mambo vipi namna ilivyopokewa kutokana na ile sahau yenyewe, kasahau wapi, kasahau vipi. Na ikiwa sahau yenyewe iliyotokezea kwake si katika mambo yaliyokuja, hadithi hakuna tena, si katika mambo yaliyokuja kwamba hapa Mtume katoa salamu kabla, kasujudu kabla ya salamu au kasujudu kabla ya salamu. Anasema wayukhayyaru, hapa tena atakhiarishwa mwenye kuswali fima ada dhalika, katika yasiyokuwa hayo. Kama haikuja dalili, basi ana khiari yake, atachagua mwenyewe tu, nitoe salamu kabla ni sujudu kabla ya kutoa salamu au ni sujudu baada ya kutoa salamu. Hapo atakuwa mukhayyarun, atakhiarishwa. Qala Shaukani, amesema Imamu Shaukani, wa ahsanu ma yuqalu fi hadha almaqam, neno zuri ambalo lisemwe katika nafasi hii, annahu ya'malu, ya kwamba yeye mwenye kuswali atatenda ala ma taktadhihi aqwaluhu wa af'aluhu sallallahu alayhi wasallam, juu ya yale mambo ambayo imehukumu maneno yake Mtume na matendo yake Mtume, minasujudi, katika sijida wa kabla salam, ikiwa sahau yenyewe imelingana na ile ya Mtume, ikiwa kabla ya salam wa baadahu, atakopia vile vile, hata Shaukani vile vile naunga mkono mambo hayo. Fama kana min asbabi sujudi, basi kwa vile imetokezea sababu zilomfanya asujudu muqayyadan, zimetiliwa mkazo zikafungwa, biqabli salam, kwamba ni kabla ya salamu, sajada lahu qablahu, atasujudu yeye sijida hizo kabla ya kutoa salamu. Wama kana muqayyadan, na ikiwa sijida za kusahau zimefunganishwa pamoja, baada salami, baada ya salamu, basi sajada lahu ba'dahu, atasujudu sijida hizo baada ya kutoa salamu. Pia Shaukani ana rai hiyo hiyo. Kisha anasema Shaukani, wama lam yarid taqyiduhu, na sahau ambayo haikuja kufunganishwa kwake, biahadihima, kwa mojawapo ya mbili hizo, kwa moja hapo ya mawili hayo, imma kabla ya salam wa imma baada ya salam. Hapo tena kana mukhayyaran, mwenye kuswali amekuwa ni mwenye kukhiarishwa, baina sujudi kabla salami, baina sijida kabla ya salamu, wa baadahu, na baada ya salamu.
Min ghairi farqin, bila ya tofauti yoyote, baina ziyadati wa naqsi, katika sahau yenyewe ilikuwa katika kuzidisha rakaa au kupunguza rakaa, kwa hakika hakuna tofauti yoyote hapo. Atachagua tena mwenyewe, atasujudu kabla au atasujudu baada ya salamu. Lima akhrajahu Muslim, hayo ni kwa mujibu aliotoa Muslim fi sahihihi, katika sahihi yake, an Ibn Mas'ud, kutokana na sahaba Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu amesema, idha zada ar-rajulu, ikitokezea kuzidisha mtu kwenye sala kenda rakaa tano, au nakasa, au kasali kidogo pungufu, falyasjud sajidataini, na sujudu mara mbili baadaye, aondoshe makosa yale ya sahau ile kwa kusujudu mara mbili, inakuwa ni kama kafara yake sala ile. Hapa kidogo iko haja ya kuingia kidogo nje ya kitabu cha Fiqh Sunna kwenye makosa, kwenye kitabu Al-Qaulul Mubin fi Akhta'il Musallin, kidogo iko faida kwa ajili ya wasomaji. Amejumuisha kwamba ni katika makosa yafanywayo kwa hizi sijda sahwi kwenye kitabu Al-Qaul Mubin fi Akhta'il Musallin, yani kauli iliyokuja wazi kabisa kuhusu makosa wanayofanya wanaoswali. Anasema kuna watu wameshurutisha dhikri maalum wakati wa sijida zile za kusujudu kwa ajili ya kusahau, na ndio maana unapata wakati mwingine masuala, je, hapo aseme nini mtu katika sijida hizo? Mtu aseme nini? Dhikri zile zile au kuna nyingine? Sasa anasema qaulu subhana man la yashu wala yanamu. Kama kuna kauli imekuja mtu anafika pale kusema subhana, ametakasika, man la yashu, yule ambaye hasahau, wala yanamu wala halali. Lakini mie binadamu nasahau nalala. Kuna wakati mwingine msali na watu wanalala kabisa katika sala kabisa, hasa katika qiyamul laili wa Ramadhani, hata hizi za tafadhi, kachoka taabani, mtu mzigo umempata barabara, unasali naye mara sikia vitu vinatoka hivi, anakoroma, na wakati mwingine kakuelemea vibaya, mzigo mzito umebeba, unatumia imani kubwa, ukimpiga chenga pale, ukimpisha anaanguka, anaumia vibaya. Sasa zimekuja dhikri kama hizi, anasema fi sujudi sahwi, katika sijida za kusahau. Ukizitizama dhikri zenyewe zimewafik kitendo ambacho kakifanya. Subhana, ametakasika, man la yashu, yule ambaye hasahau, wala yanamu wala halali. Au subhana man la yaghfalu wala yanamu, yule ambaye haghafiliki wala halali. Yaghfalu ndo maana ile ile kama kusahau. Anasema sasa wa min akhta'il awami, na katika makosa ya kijumla yanafanywa na wengi, fi salati, ndani ya sala, qawlu ba'dihim, ni tamko la baadhi yao, inda sahwihi, wakati anaposahau sahau yake, fi salati, ndani ya swala, fi sujudi sahwi, anapokwenda katika sijda za kusahau, huwa na maneno haya, na pengine kaweka kama sharti na kuwapa watu kwamba hapo, lakini usije ukasema subhana rabbiyal a'la, hapafai hapo, hapo pana maneno mengine hapo ya kusema. Akifanya hivyo itakuwa ni makosa makubwa. La kama mwenyewe tu kachagua dhikri ile bila kuwa ni sharti, bila kuwa ni sheria, bila ya kumuonyesha mtu kwamba kama kufanya hivi sijida hizo itakuwa batil. Pahala pa sijida, kwa hakika mtu amepewa khiari ya kuomba dua atakayo, lakini khiari hiyo imekuja baada ya dhikri zile ambazo alwarid minan nabii, zimekuja kutokana na Mtume. Kisha dua ni kitu ambacho amewachiwa mtu mwenyewe, faliyadu ma shaa, aombe atakacho. Ama kwa upande wa dhikri inataka mtu akopie zile zile za Mtume, zile zimekuja namna kwa namna hii na hii na hii na hii. Anasema maneno haya, subhana man la yashu wala yanamu.
Maneno haya wala yujadu, hayakupatikana lihadha alqauli aslun, kwa maneno haya hakuna msingi wowote kwa hakika, haikuja katika riwaya hata moja ya Mtume. Ni katika maneno ambayo wamefanyia istihbabu, wamependekeza tu baadhi ya maulama. Madhali kasahau mtu akifika pale amwambie Mwenyezi Mungu kumtakasa, subhana man la yashu wala yanam. Lakini maneno haya kama anayafanya kwa kuwa ni sheria na pengine anafundisha watu na kwa pengine ni mkali kwa kusema kwamba hapatakiwi dhikri nyingine hapo, kwa kuwa umesahau wewe umesema sijda mbili, pengine anamgomba mtu, umesema nini pahala pale wewe? Amefanya dhikri zangu za kawaida. Basi haifai hiyo. Pale ulikosema hivi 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 hivi. Ikiwa atafanya hivyo mtu atakuwa na makosa, kwa sababu hicho kitu hakikuja kutoka kwa Mtume. La yujad lihadha alqawli aslun, haikuja kwa maneno hayo asili yoyote ile, yu'taddu alayhi fi shar'i, ambayo itahesabiwa ndani yake katika sheria kwamba imo. Qala sahibu sunani wal mubtadaati, amesema muandikaji wa kitabu as-sunani wal mubtadaati, kitabu cha sunna na mambo yaliyozuliwa. Baadhi ya siku sisi hapa kitabu hicho kuja nacho tukakishereheshea pamoja na hii fiqh sunna. Kwa bahati nzuri na huyu mwenye kitabu Al-Qaul Mubin fi Akhta al-Musallina amekiangalia kitabu kile, anasema amesema kwenye kitabu hicho mambo ya sunna na ya uzushi, anasema walam yuhfadh anhu, hapa kuhifadhiwa kwake Mtume sallallahu alayhi wasallama dhikrun khasun, hapa kuhifadhiwa dhikri makhsusi lisujudi sahwi, kwa ajili ya sijida ya kusahau, hakuna kitu kicho. Bal lakini adhkaruhu, dhikri zake sijida za kusahau, kasairi adhkari sujudi salawati, ni zile zile sawa sawa na dhikri za swala zote. Kwa hivyo usikapata tabu kwamba hapa nitasema nini, yale yale subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, zile zile. Wa amma ma yuqalu, ama yale yasemwayo, min annahu yaqulu fihi, kwamba hapo mtu atakiwa aseme ndani yake subhana man la yashu wala yanamu. Hii kitabu kingine sasa hivi anasema falam yaf'alhu an-nabiyyu, hakuyafanya hayo mtume wa Mungu sallallahu alayhi wasallam, wala ashabuhu, wala masahaba wake, walam yadullu alayhi dalilun, na wala haijulishi kwa maneno hayo dalili yoyote mina sunnati albatta, katika mwendo wa mtume hata kidogo hakuna. Wa innama huwa manamu, isipokuwa maneno hayo ni mambo ya usingizi. Raahu, wameyaona baadhi kibari, baadhi wakubwa wakubwa, mukhrifi asufia, ya watu wanaozusha katika dini. Huyo alikuwa ni mtu wa kisufi, au baadhi ya watu wa kisufi hawa ndio walioyaleta mambo hayo. Anasema huyo mwenye kitabu cha As-Sunani wal Mubtadaati, anasema fala taltafitu ilaihi, Waislamu msiyageukie maneno hayo mkaifanya dini ni nzito, kwamba labda pako pahala hapo panahitajia dhikri maalum, na asojua akaona ehe, sasa mimi niseme nini hapa, nishasahau katika sala yangu leo, toba ya Rabbi, niseme nini? Hapana, hakuna uzito wowote, dhikri ni zile zile za sala zote. Anasema fala taltafitu ilaihi, msielekee kabisa kwenye maneno hayo, hayana msingi. Wakhudhu dinakum, anasema chukueni dini yenu, min kutubi sunnati, kutoka kwenye vitabu vya sunna. Usikubali kabisa Muislamu kuipokea dini kwa kitabu cha ovyo ovyo. Hii ni ibada, na ibada ni kitu ambacho hatoachiliwa mtu afanye atakaye mwenyewe. Atakwenda kuulizwa kila kitu mbele ya Mwenyezi Mungu. Ehe, hii rukuu yako kwani ukasema hivi hapa, hii mpata wapi? Na kwa nini ukafanya kama hivi? Hii kakufundisha nani? Lazima uchukue kwa mtume ibada. Anasema wakhudhu dinakum, siku zote dini yenu ipokeeni, ichukueni min kutubi sunnati sahiha, kutoka kwenye vitabu vya mwendo wa mtume tena sahihi.
Lakini kwa masikitiko makubwa, vitabu vya sunna sahihi imekuwa ni vigumu katika baadhi ya miji mingi duniani kusomesheka, havisomesheki kwa sababu zitavuruga mwenendo wa mila waliozoea watu. Katika vitabu vya sunna vitakuja sema mambo ya kiajabu, ataonekana mtu kama mchawi hivi, labda anakuwa mtu nabighan, ni mtu wa kiajabu ajabu, baina akrani, kati ya watu wa zama zake. Maana watu wa zama zake wamesoma vitabu vya kifiki vimeandikwa na watu tu, hamna dalili. Mashekhe wenyewe wameandika kwa mujibu wa elimu zao, labda kima chake kiko chini sana shekhe huyo, au kima kiko juu, lakini hakuogelea katika bahari ya hadithi. Nia yake ni nzuri, anafundisha dini, lakini dalili alikuwa hana. Kwa hivyo mawazo yake kapachika pale, hapa ataka hivi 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 hivi. Kwa hakika dini atakayechukuliwe kutoka kwenye vitabu vya sunna tena vilivyo sahihi. Sisi hapa alhamdulillah tunajitahidi sana jambo hilo, miaka na miaka hapa ni pahala hapa panajulikana, tunatafuta vitabu vya sunna sahihi, ndivyo tunavyoelimishiana hivyo, kwa kutokana na woga wa hadhari hii. Mara moja unaelekea pahala, na haya mambo tumeyatumia muda mrefu sisi bila kuyaona vitabu hivi. Hizo subhana man la yasu wala yanamu, oho, kwa sababu yalikuja yakapenya kwenye masikio tu mambo hayo hivi hivi. Ima umemsikia mtu kazungumza darasani au kitabu tu hakina maslahi yote, umenyaka pale pale. Tena hatari iliyopo kwa vitabu hivi vilivyokuwa havina masnadi, hatari yake vinavyoganda kwenye moyo ajabu kabisa. Unahifadhi yale maneno yake, shetani ana nguvu, anakugandika nayo, haji kukuondosha mtu tena kwa kuambia mtume kasema na nikasema, hauondoki na kwa tabu nang'ang'ania. Yataka hidayah ya Mwenyezi Mungu sana impitie mtu kama do, kumbe mimi nilikuwa nimefanya kitu hakina dalili. Tukiyatumia haya muda mrefu, subhana man la yasu, subhana man la yaghfal sana, mpaka hivi karibuni baada ya kufungua vitabu, do, kumbe tuko nje ya mstari wa sunna, kumbe hayana dalili bwana. Ajabu vitabu vile, mtizame mtoto mwenye kusomeshwa Babu Majaa, Safinatun Naja na zile mambo vitabu vya Zubadi na kitu Riyadhul Badia, si kitu gani kitu gani, na vingine vikubwa vikubwa, Fathul Muini, si kitu gani, do Umdatu Salik, atatatatata. Huna la kumwambia mtu wa visiwa hivi ukamtoa kule. Vile vitu vimeganda kwenye moyo ajabu kubwa, havitoki tena. Uje umwambie kwamba vile vitu havina masnadi na kauli ya mtume iko hivi, atakuwa mtu mbaya kabisa, mpotoshaji. Jina lako itakuwa ni kazi yako kupotosha watu tu unapokuja kumpitisha mtume sasa na alokuja nayo ili watu wafuate yeye, unakuwa mtu wa ajabu. Huyu anasema fala taltafitu fihi, msielekee maneno hayo, maana hii ni ibada. Ibada lazima uchukue kwa mtume. Mtume anasema khudhu anni manasikakum, pokeeni kwangu mimi tu ibada yenu. Sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona mimi nasali. Wa khudhu dinakum, na ipokeeni dini yenu, min kutubi sunnati, kutoka kwenye vitabu vya mwendo wa mtume as-sahiha, vilivyokuwa sahihi. Wama adahu, na visivyokuwa hivyo, faradduhu ila qailihi, mrejesheni mwenyewe msemaji, mwambie hayo kwa mwenyewe. Bwana umesema, asante sana, nia yako nzuri, umefundisha kimatiba kusikia, lakini hayo itabidi tukuachie mwenyewe. Hivi ndivyo wanavyosema maulama hawa. Huyu mwenye kitabu As-Sunani wal Mubtadaati anasema wama adahu, yaliyokuwa si ya mtume, hayakutoka kwenye vitabu vya sunna sahihi, farudduhu ila qailihi, yarejesheni kwa msemaji wake. Thumma ithbatu hadha fil muallafati, kisha kuthibiti mambo haya katika vitabu mbalimbali vilivyotungwa. Wajaalahu dinan, na mtu kama atafanya kwa ndo dini vitabu hivyo, wa shar'an, ni sheria, dalalun kabirun, huo ni upotevu mkubwa, hasa hasa baada ya kuja kujua mtu kwamba kumbe uongozi wa mtume umekwenda vingine, na vitabu tunavyosoma kumbe si katika mambo ya mtume. Yataka uchamgu mkubwa mtu kutoka pale akaenda kwa mtume, yataka uchamgu mkubwa Si rahisi hata kidogo. Shetani hataki pale mtu atoke pale, atataka ang'ang'anie na mwisho atoe hoja ya kwamba nyie mmeshika mtume, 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 kila kitu mtume kasema. Sisi bwana tuna mashehe zetu, tuna hivi vitu, tuna vitabu vyetu, tuna mwendo wetu. Hapo ndo mtu tena pahala pabaya sana kama tafika hapo. Itakuwa sawa sawa na Makuraishi waliosema wajadna alaiha abaana, sisi tumekuta nayo mambo hayo wazee wetu, kadhalika yafalun, hivi hivi wanafanya. Anaambiwa mtume kasema, Mungu kasema, anasema bal wajadna alaiha abaana. Anasema hiyo itakuwa dhalalun kabirun wa fasadun aridhun, na ufisadi uliokuwa mkubwa mno. Kama mtu atayafanya hayo maneno kuwa ni sheria sasa anafundisha watu, analazimisha. Ukifika hapo wakati umesahau, dhikiri yake ni hii special. La, kama alikuwa hakupata tu vitabu vya sunna, haingii lawamani. Sote tulikuwa tukifanya hayo, tumesikia tu hivi hivi bila kujua. Lakini baada ya kujua mwendo mtume uko vipi, akashikilia tu, kwa hakika itakuwa ni dhalalun kabirun, upotovu mkubwa, wa fasadun aridhun, na uharibifu uliokuwa mkubwa mno. Wa adhanu al-ishai biidhnillahi tabaraka wa taala. Haya, hiyo faida ya kwanza, kwamba katika sijida za kusahau hapa kushurutishwa kwamba pana dhikri maalum, bali dhikri zenyewe ni hizi hizi tuzitumiazo katika swala kwa mujibu zilivyokuja kutoka kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu. Yoyote katika dhikri hizo ukitumia pale itafaa katika sijida za kusahau. Faida ya pili ndogo ambayo inaelezwa tena katika kitabu hichi Al-Qaul Mubin fi Akhta'i al-Musallin. Faida ya pili katika maudhui hii anasema khata'un, kuna kosa jingine fi sababi sahwi al-imam, katika sababu ya kusahau imam katika swala ya jamaa. Hapo pana kichekesho kikubwa na watu wanaitakidi imamu asingesahau, asingebabaika, isipokuwa kuna kitu kadhaa ambayo ni upuuzi mtupu mambo hayo. Anasema wa minal mufidi, na katika jambo lenye kupata faida, an ushira, kwamba mimi, yani mwandikaji wa kitabu, naashiria hapa bihadhihi almunasaba, kwenye mnasaba huu wa sijida za kusahau, imenibidi nitaje ila khata'i, kwenye makosa i'tiqadi baadhihim, ya itikadi ya baadhi ya watu, anna sababa sahwi al-imam, ya kwamba sababu ya kusahau imamu katika sala ya jamaa fi salati, au iltibasi, au kubabaika kwenye kiraa, au iltibasi alqiraati alaihi, au kumchanganyikia kisomo mara moja juu yake imamu, ikabidi sura hii ikatoka na sura nyingine, akababaika, atafuta aya muda mrefu hajaipata. Wanasema ya kwamba adamu ihsani alma'mumina, ni kukosekana kutenda vizuri wale maamuma wake, au baadhihim, au baadhi yao, kama si wote basi yuko mtu mmoja pale au wawili au watatu, lazima wanayo dosari atuhur ya tohara. Kuna watu pale hawakutawadha vizuri, ati wamemsababisha imamu kule achanganyikiwe, kiraa yake haipati uzuri, anaingia mabondeni, anapanda akishuka, anapotea potea, mara kasahau sala huku, mara atahiyatu ya mwanzo kukaa kitako, mara sala raka tatu raka mbili katoa salamu. Sababu yenyewe ni kwamba adamu ihsani alma'mumina, ati kukosekana kutenda vizuri maamuma wake wote pamoja, au baadhihim, au baadhi yao, atuhuru, wamekuja pale tohara zao si barabara. Wa mu'tamiduhum, na maegemeo yao, fi dhalika, katika uzushi huu pako pahala wanapaegemea. Wanasema an Shabibi, imekuja kutoka kwa Shabib Abi Rauhin an rajulin, na ikapokea kwa mtu mmoja. Mtu huyo hakutajwa jina, Min ashabi nabii, anasema katika sahaba mtume hao sallam, annahu, ya kwamba yeye mwenyewe mtume wa Mwenyezi Mungu, salla salata subhi, alisali sala ya subuhi, faqaraa, akasoma Ar-Rum, surat Ar-Rum, alif lam mim ghulibat ar-Rum, kaisoma sura ile alfajiri. Faltabasa alaihi, ikaleta ubabaifu sura ile juu yake, ikawa akafika pahala hawezi kwenda mbele, amebabaika. Falamma salla, alipomaliza kusali, kala, akasema ma balu aqwamun, jamani nyi maamuma nyinyi wana nini watu, yusalluna maana, wanakuja wakisali hapa pamoja na sisi, la yuhsinuna tahara, hawakufanya vizuri tohara zao, janaba kukoga vizuri huko, maji hayakufika barabara, udhu wao paracha paracha. Unaona mambo haya, mimi ndo maana ninababaika kwa sababu kuna watu hawana tohara nzuri huku. Fa innama, kisha kamalizia, fa innama yulbisu alaina alqur'ana ulaika, kwa hakika wanatubabaishia Qur'ani sisi watu hao. Anasema sasa mwandikaji wa kitabu Alqaul Mubin fi akhta'i musallin, wal hadithu dhaifun, hadithi hiyo ni dhaifu, nyonge, na sababu ya udhaifu wake fihi shabibun, ndani yake kuna huyu Shabib, wa huwa ibnu Nuaim, na huyu Shabibu wenyewe ni mtoto wa mtu mmoja anaitwa Nuaim, wa yuqalu, na wengine wanamuita Ibnu Abi Rauhin, wa kunyatuhu, na jina lake la kupangwa Abu Rauhin al-Humsi. Bwana huyu qala Ibn al-Qattani, amesema watu wa hadithi, Imam Ibn al-Qattani anasema la tu'rafu adalatuhu, mtu huyu haujulikani uadilifu wake kabisa, si mwadilifu. Wa fihi, na katika hadithi hiyo iko illatun ukhra, kuna ila nyingine, kuna ila nyingine vile vile. Anasema maa mukhalafati matnihi, pamoja na kwenda kinyume maneno yake hadithi. Ila nyingine ni lidhahiri qaulihi ta'ala, uwazi uliopo wa maneno ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Basi hapo ndo kauli imefutwa kabisa, imekuja hoja katii kwenye Qur'ani. Sasa Qur'ani imesemaje? Waman asaa fa'alaiha, na yule aliyefanya ubaya ni juu yake mwenyewe ubaya ule, haihusu kitu. Kama kuna mtu hapa kaja tohara yake si nzuri, iwe ni sababu ya imamu kubabaika hata kidogo. Fa alaiha, kosa lake imamu ni lake mwenyewe, na yule kule mwenye tohara iliyokuwa si barabara yake mwenyewe. Pengine imamu kapitikiwa na mawazo yake mwenyewe, kaja pale shetani kamletea mawazo mengine, ule muda mdogo tu uliomfanya absent minded, pale pale Qur'ani imetoka. Sheti muda wote awe makini, muda mdogo tu akianza kufikiria habari ya chakula nyumbani kwamba leo hakuna, basi imekusha. Pale pale mambo yanaharibika, hususan ikiwa wakati huo imekuja mawazo hayo wakati kiraa inaendelea, hapatakiwi kija chochote pale, ni mazingatio kwenye aya tu. Kikiingia kitu kidogo tu pale, basi mara moja utaona mtu akuna pembeni au aya inamponyoka. Na binadamu ana mambo makubwa na mambo mengi bwana, ana familia, ana wagonjwa nyumbani na hivi na hivi, pengine kaondoka huko mtu kwenye sakaratul mauti. Sasa pale yuko pale kwamba pengine hivi sikishakufa sasa hivi na hivi na hivi. Haya, kwa muda ule ikitokezea fikra kama hiyo, basi imetoka Qur'ani. Haichukuliwi kabisa kwamba pale ni sababu hiyo ya mtu kaja kuswali pale tohara yake si barabara. Ukitazama hayo watu wanaiamini upesi upesi. Kwa hakika hadithi iliyokuja ni hadithi dhaifu na si ya kweli. Inshallah katika darasa itafuatia tutaendelea kwenye maudhui hii, kwa kuwa tupo hapa kwenye shida za kusahau, tutaikamata kidogo hii alqaul mubin fi akhta'i musallina. Itakuja vile vile khata'i hukmi sujudi sahwi, makosa yaliyokuja katika hukumu ya sijida ya kusahau vile vile. Na hayo mambo kipuzi puzi hayo, kwa hakika unaona ndo yamekamatwa barabara kiitikadi hasa. Asije akasalisha imamu hapa akaja akakosea akaja akawatolea ndaro bure maamuma wake, haihusu kitu bwana, maskini za Mungu amekuja bwana.
Asije akakosea huko akaanza kuwatolea ndaro, lazima kuna watu hapa, lazima kuna watu hapa, hakuna janaba leo. Haikuhusu kitu ya khidhara kama hizo ya yake mwenyewe imam mambo hayo bwana. Na zimewekwa sijida za kusahau maksudi, kwa sababu yeye imam ni binadamu hivyo. Kakosea mtume wa Mungu, kasahau mtume wa Mungu, takuja kwa yeye nani bwana? Na wala siwe mkaidi kabisa. Kufika pahala kakwama, aya imempotea, akisikia anapewa kule kwamba akubali kwamba hii ndio ndivyo. Madhal kapata yakini kwamba hapa sasa ndio basi chukue. Kwa kuwa yeye ni binadamu, ana sifa maalum kapewa na Mola wake, sifa ya kusahau. Hii ni sifa ambayo ya fahari kwa binadamu, hakamiliki mpaka awe na sifa hiyo. Asisahau Mwenyezi Mungu peke yake ndio asahau. Kwa hivyo sifa ile binadamu anayo ni sifa yake hasa, haikuhusu kitu kwamba kuna watu wamekuja hapa wana hivi wana hivi, ikawa ndo sababu ya kumfanya yeye asahau hata kidogo. Haya, wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndiye ajuae. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wila wat tafasir warzuqna ittiba'a. Allahumma zayyinna bi zinati al-Qur'an warzuqna tilawatahu anaa al-layli wa atraf an-nahar 'ala an-nahwi alladhi yurdika waj'alhu hujjatan lana la hujjatan 'alayna ya rabbal alamin. Allahumma akrimna wala tuhinna wazidna wala tanqusna wansurna wala tansur 'alayna wa kun lana wala takun 'alayna. Allahumma ya rabbi ya sattar al-uyub ustur uyubana. Allahumma ya rabbi ya ghaffar adh-dhunub ighfir dhunubana. Allahumma ya rabbi ya mufarrij al-kurub farrij kurubana. Allahumma ya rabbi ya allam al-ghuyub ikfina sharra ma ahammana wa ghammana. Ij'al jam'ana hadha marhuman waj'al tafarruqana min ba'dihi ma'suman wala tad'a fina shaqiyan wala mahruma. Allahumma ahshurna fi zumrati nabiyyina wa tahta liwa'i habibina wasqina biyadihi sharifati sharbatan hani'atan mari'atan la nadhma'u ba'daha abadan birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka min alkhairi kullihi ajilihi wa ajilihi ma 'alimna minhu wa ma lam na'lam, wa na'udhu bika min ash-sharri kullihi ajilihi wa ajilihi ma 'alimna minhu wa ma lam na'lam, wa nas'aluka al-jannata wa ma yuqarribu ilayha min qawlin wa 'amalin wa niyyatin wa i'tiqadin, wa na'udhu bika min an-nari wa ma yuqarribu ilayha min qawlin wa 'amalin wa niyyatin wa i'tiqadin. Allahumma wama qadayta lana min al-umur faj'al 'aqibataha rashada, faj'al 'aqibataha rashada. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma ala abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin, wa aqimis salat. Kama mwenye kusujudu sijida hii ya kushukuru atatoa takbira, lakini haikutajwa dalili yoyote kwa Mtume, kasema mwenyewe tu katika kitabu. Qala al-Imamu Yahya, amesema Imamu Yahya, wala yusjadu lishukri, na wala hapatosujudiwa kwa ajili ya kushukuru, fi salati, ndani ya swala. Mathalan, mtu anaswali, ikiwa swala ya fardhi au swala ya sunna, mashikio yake yakapata sauti ya jambo la kufurahisha ambalo lilikuwa jambo hilo likitarajiwa, na wengine watu wote wamekaa katika huzuni, hajui itatokea haitokee. Kwa hivyo yumo ndani ya swala akapata habari ya jambo la kufurahisha kwamba watu wote waliozama baharini ni kwamba wamepatikana wahai wote. Habari imekuja naye anaswali, akiwemo baba yake mle, labda mkewe au mwanawe.
Haitoshurutishwa kwamba ndani ya swala ile aporomoke pale kusujudu kwa ajili ya kushukuru wakati yumo ndani ya swala. Akiwa nje ya swala atasujudu, kwa sababu sijida ile haimo kabisa katika vitendo vya swala ile anayoswali. Wala yusjadu, na wala hapata sujudiwa lishukri, kwa ajili ya kushukuru, fi salati, ndani ya swala, qaulan wahidan, na haikuja hata kauli moja. Idh laisa min tawabi'iha, kwa sababu sijida hii si katika mambo yanayoifuatia swala ile. Mle ndani ya swala lazima yafanyike yale mambo tu yanayoifuatia swala ile. Hii sijida kushukuru hii haimo, na ndio maana haikuwekewa sharti ya udhu, nguo safi, pahala pa haikuwekewa sharti, popote pale mtu anaweza kusujudu, lakini isiwe tu chooni, isiwe tu juu ya najisi, isiwe hivyo. Tukitoka katika sijida za kushukuru tunasogea mbele sasa, tunakutana na sujudu sahwi, sijida za kusahau mtu kitu katika swala. Sahau yenyewe imekusudiwa ndani ya swala. Anaswali mtu ikambainikia au kapewa tanbihi kama yeye ni imamu na maamuma wake kwamba kuna kitu kimeachwa, basi mwisho wa swala, imma kabla ya kutoa salamu au baada ya kutoa salamu, iko sheria ya kusujudu sijida mbili, zinaitwa hizo sajidatai sahwi, sijida za kusahau. Hiyo ndiyo kafara yake swala ile, ili ipate kusihi kwa jambo lilosahauliwa, kafara yake ni kuwekewa sijida mbili za kusahau. Hapo ndio pahala tunapoondokea sasa. Thabata, imethibiti anna nabiya sallallahu alayhi wasallama, ya kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu kana yashu, alikuwa anasahau yeye pia fi salati, ndani ya swala, kwa kuwa ni binadamu. Na aliwaambia hasa masahaba siku ambayo alikuwa amebabaika katika Qur'ani, anatafuta aya, sura kidogo ziliingiliana kati, ikawa aya mutashabihat. Alipomaliza kuswali bwana Mtume, nyuma yake alikuweko Ubay ibn Ka'b. Na Ubay ibn Ka'b siku moja Mtume alimwambia, Jibril ameteremka akaniambia nikusomee Ubay ibn Ka'b Qur'ani, na ilikuwa wakati huo ndo kwanza inashuka Suratul Bayyina, lam yakun alladhina kafaru. Jibril katumwa na Mwenyezi Mungu nikusomee Qur'ani Ubay, ili wewe uwasomee Waislamu wengine. Kakuchagua Mwenyezi Mungu. Ubay aliuliza, wasammani biismi? Hi, Jibril alipokuja kukwambia hivyo amenitaja kwa jina langu au wewe tu ulijua kama ndio mimi? Mtume akamwambia, wasammaka biismika, Jibril katoka anakotoka huko amekutaja kwa jina lako, kanambia msomee Ubay bin Ka'b. Kwa hivyo Ubay bin Ka'b ni mtu ambaye kapata bahati kubwa sana kwamba ni qari, recommendation ya kwamba yeye ni msomaji wa Qur'ani imetoka kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe, kachaguliwa hasa. Sasa alipotoa salamu Mtume, nyuma yake yuko Ubay bin Ka'b, qari mkubwa sana, hafidh mkubwa sana. Akamwambia, ala, kumbe Ubay bin Ka'b yuko nyuma yangu, mimi nababaika kwenye Qur'ani, naingia huku nikitokea huku, natafuta aya, shanipotea, aya zimeingiliana, zimeshabihiana, kumbe wewe uko nyuma yangu hunipi ile aya, kwa nini? Kwa nini usinisomee? Na lazima unaijua Ubay. Basi nakwambieni kwamba mimi ni binadamu kama nyinyi, innama ana basharu mithlukum ansa kama tansauna, mimi ninasahau pia kama mnavyosahau nyinyi. Fa idha nasitu, nnaposahau, fadhakiruni, nikumbusheni. Hivyo ndivyo alivyokuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu akisahau naye vile vile. Kwa hivyo kana yashu fi salati, Mtume alikuwa anasahau ndani ya swala, si mara moja si mara mbili. Wasaha, na ikasihi anhu, kutoka kwa yeye Mtume, Annahu qala, kwamba amesema hasa waziwazi, innama ana basharun, mimi ni binadamu, ansa, nasahau, kama tansauna, kama mnavyosahau nyinyi. Fa idha nasitu, basi ninaposahau, fadhakiruni, nikumbusheni, msinachie tu na kwenda ovyo tu. Wajibu wa kunikumbusha mnao maamuma, msimkaona kwamba labda huyu mtu wa Mwenyezi Mungu huyu itakuwaje hapa tumkumbushe kitu. Mimi ni binadamu kama nyinyi, nasahau. Waqad sharaa li ummatihi, na kwa hakika Bwana Mtume ameweka sheria kwa umati wake, fi dhalika, kuhusiana na jambo hilo la sijida za kusahau, ahkaman, ameweka hukumu maalum, nulakhisuha fima yali. Na sisi kwenye kitabu hichi cha Fiqh Sunna, anasema mwandikaji wake Said Sabiq, tutayachambua kuyaeleza haya yafuatayo machache katika mambo ambayo Mtume ameweka hukumu maalum ya sijida za kusahau. Kwanza kabisa katika hukumu ya mwanzo, kaifiyatuhu, namna yake sijida ya kusahau. Sujudu sahwi, sijida za kusahau, sajidatani ni mbili, ni sijida mbili zinakuwa. Yasjuduhuma almusalli, atasujudu sijida mbili hizo mwenye kuswali kama kasahau, lakini na sivyo kama wanavyofanya watu wa madhehebu mengine kama vile Ibadhi, kwamba swala yoyote ile kama anasahau hakusahau, mwisho wake kwamba alete sijida mbili pale, la, haikuja vile. Ikiwa kasahau, naam. La, kama hakusahau itakuwa anafanya makosa, hakuna dalili. Kwa hivyo sujudu sahwi, sijida za kusahau, sajidatani ni sijida mbili, yasjuduhuma almusalli, atasujudu sijida mbili hizo mwenye kuswali, kabla taslimi au ba'dahu, imma kabla ya kutoa salamu au baada yake. Yote mawili hayo yametokezea kwa Mtume, yategemea tu ile sahau yenyewe ilikuwa vipi. Kama swala yenyewe ameiswali akakumbuka ndani ya swala ile kuna jambo amelisahau, basi atatoa sala, atasujudu mara mbili baada ya kusoma atahiyatu kabla ya kutoa salamu. Na kama sahau yenyewe alifika mpaka kutoa salamu, kamwe akazungumza na watu akamwambia watu kwamba sijida sala ya leo hii imepungua hii. Anapohakikisha Bwana Mtume kwamba kaswali rakaa mbili tu katika swala rakaa tatu au rakaa nne, anarejea Mtume katika pahala aliposwali, anamaliza tu zile ambazo zimebaki. Baada ya hapo atasujudu mara ya sijida mbili baada ya kutoa salamu. Hayo yote kwa hakika yametokezea kwa Mtume. Waqad sahha alkullu, na kwa hakika yamesihi yote haya baada ya salamu na kabla ya salamu, an rasulillahi, yamesihi kutokana na mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam. Fa fi sahihi an Abi Sa'id, bas katika sahihi imma ya Bukhari au ya Muslim, kwa hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu amesema, idha shakka ahadukum, atapofanya shaka mmoja wenu, fi salatihi, katika sala yake, falam yadri, ikawa sasa haelewi tena, hatambui, kila akizingatia, kila akivuta fikra, haiji kwamba sasa yuko katika rakaa ngapi yeye, kisha sahau kabisa. Falam yadri, ikawa hajui tena, kam salla, ni rakaa ngapi amekwisha zisali, thalathan am arbaa, ni tatu kisha sali au nne kisha sali. Sasa akayatahiyatu au aendelee? Sasa anababaika. Anasema Mtume, yakitokezea hayo, falyatrahi shakka, na aiondoshe mtu shaka ile, aifukuzilie mbali shaka ile, asiendelee nayo tu ikawa muda mrefu anaanza kuwaza, atatoka kwenye sala sasa, atakuwa yuko kwenye mawazo mengine. Ajitahidi mawazo yale yasichukue muda mrefu. Madhal anajiona sasa hivi mimi niko katika mbano, sijui kama nakwenda ya tatu.